Wasiwasi umetanda katika shule ya sekondari ya Nyabisase, kaunti ndogo ya Nyamache, baada ya matokeo ya wanafunzi 300 kati ya 317 waliofanya KCSE mwaka huu kutupiliwa mbali. Wazazi na wenyeji wa eneo hilo sasa wanamtaka waziri wa elimu Profesa Magoha kuweka bayana kilichojiri shuleni humo.
Siku moja baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kutangaza matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2019, anga nzima inayopakana na shule hii ya Nyabisase imesheheni kimya chenye mshindo mkuu. Katika shule hii iliyoko kaunti ndogo ya Nyamache, viungani mwa kaunti ya Kisii, wanafunzi 300 kati ya 317 waliofanya KCSE mwaka huu hawajapata matokeo yao. Kisa na maana, udanganyifu walioutekeleza katika mitihani hiyo.
Hakuna mtihani, hatuoni mwalimu. Sasa tumeshangaa ni nini inaendelea.
Nyuma walifanya vizuri sana, watoto wanapita kweli kweli, lakini leo hatujaona matokeo mazuri. Hata walimu hakuna walimu hapa shuleni.
Kwa wazazi na wanakijiji hapa na ambao wanazidi kumiminika shuleni humo, taarifa kwamba wanao wameambulia patupu ni jambo linalowakata maini. Wengi hawajui kilichojiri. Mwalimu mkuu wa shule hii hajaingia shuleni tangu matokeo hayo kutangazwa na simu anazopigiwa hazipokelewi. Wazazi hapa sasa wakigeuza na kulenga azma yao kwa Waziri Magoha awasaidie kutegua kitendawili ambacho sasa kinawakabili.
Waziri Magoha atusaidie, atueleze kilichotendeka kwa hii shule ya Nyabisase. Sana sana kama wazazi, ile tungeomba ni watoto wetu wapate matokeo. Mwalimu mkuu hayuko wa kutueleza nini imeendelea, so tumeshangaa ni mwalimu ndio shida ama shida iko kule Nairobi.
Kwenye matokeo ya KCSE mwaka huu ni matokeo ya wanafunzi 1309 ambayo yalitupiliwa mbali kutokana na visa vya udanganyifu, idadi kubwa zaidi miongoni mwao ikiwa ni wale walioshirikiana na kutoa majibu yanayofanana. Wanafunzi hawa sasa watalazimika kusalia nje kwa muda kabla ya kusajiliwa tena kufanya mitihani hiyo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.